Habari, karibu sana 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 hapa Biblia Times, na leo tutazungumzia somo linaitwa madhabahu za manabii wa uongo, lakini pia tutakuwa na maombi kiasi chake. Na kukaribisha sana sana. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe hapo ili tuendelee kuwa sawa. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa upendo wako. Sifa, heshima na utukufu ni wako. Malango ya masaa haya ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu akatawale sasa, akafungue ufahamu wa watoto wako, wakaelewe kile ambacho e Bwana umekiandaa kwa ajili yao. Ninaenda kinyume dhidi ya kila aina ya nguvu za adui zenye lengo la kuharibu uelewa na ufahamu wa watoto wako. E Bwana, ninajifunika na damu ya Yesu Kristo sawasawa na watoto wako. E Bwana, ninaomba ukanitumie, kanifunulie yale ambayo unatamani watoto wako wayajue kupitia somo hili la leo. Nimeomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa ningependa nizungumzie madhabahu kwa maana ya kwamba madhabahu ya kuonekana ile ya kanisani, at the same time madhabahu isiyoonekana ya kiroho. Remember, madhabahu ni sehemu ambapo tunaabudu, lakini madhabahu inaweza ikawa madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani. So kuna uwezekano kwenye madhabahu kamwabudu Mungu au kamwabudu shetani. Lakini pia madhabahu ili iweze kuwa madhabahu lazima kuwe sadaka. Hakuna madhabahu isiyokuwa na sadaka. Kwa lugha nyingine madhabahu inaitwa altare, kwa sababu Kiingereza inaitwa altar. Okay. Na kwenye madhabahu lazima kuwe na Mungu ambaye anaabudiwa. Aidha Mungu aliye hai au miungu au shetani aliyelaaniwa. Kwa hiyo lazima uwe makini sana katika swala zima la ibada. Lazima ujiulize unaabudu nini? Kwenye ile madhabahu unachokiabudu ni nini? Na watu wengi wamejikuta wakiabudu katika madhabahu za manabii wa uongo kwa sababu wanadhani kila kanisa linaloitwa kanisa ni kanisa la Bwana Yesu. Kwa hiyo wamejikuta wakiingia makanisa ambayo wamekamatwa hatima zao. Kumbuka, madhabahu ya giza kazi yake kubwa ni kukamata hatima. Unavyoenda mbele ya madhabahu ya Mungu, maana yake unaikabidhi nafsi yako kwa Mungu. Unamwambia Mungu ashughulike na wewe. Lakini unavyoenda katika madhabahu ya uongo, unachokifanya ni kupeleka hatima yako. Kile ambacho Mungu aliweka ndani yako kinaenda kufungwa. Pengine Mungu alikuumba na nyota ya kuwa tajiri. Unavyoenda kwenye madhabahu ya uongo, ya manabii wa uongo, madhabahu ambazo wanamwabudu shetani, hakikisha, nina uhakika wa 100% lazima nafsi yako itakamatwa. Na wanaikamata vipi hiyo nafsi yako? Hiyo nafsi yako wanaikamata kwa njia rahisi sana, kupitia sadaka. Kupitia sadaka. So ni njia rahisi sana ya kukamatwa, kwa sababu watu wengi hawaelewi sadaka ni alama ya agano. Sadaka yoyote unayoitoa kwenye madhabahu ni agano, kwamba mimi nakubaliana na wewe, mkuu wa hii madhabahu, yani Mungu wa hii madhabahu, niko tayari kukuabudu. Na amri za Mungu zinaweka wazi kwamba unapaswa kumwabudu Mungu aliye hai peke yake, usiabudu miungu wengine. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5 utaona Waisraeli wanapewa amri ya kuvunja madhabahu zile za giza, kwa sababu kweli ni kuwa Mungu hawezi kuchangamana na madhabahu za giza. Huwezi ukaabudu kwenye kanisa la manabii wa uongo alafu bado ukasema eti unamwabudu Yesu. Hiyo haipo. Watu wengi wamekamatwa na hizi madhabahu za uongo. Na tatizo ni kwamba hizi madhabahu za uongo ni maarufu sana.
Na kwa sababu watu wengi wamekosa karama ya kupambanua roho, wanatumia sababu ambazo sio za kiroho kuhakiki kwamba ili kanisa ni kanisa la Bwana Yesu. Kwa mfano, kuna watu wanafikiri madhabahu yoyote katika kanisa au kanisa lolote ambalo lina wafuasi wengi, moja kwa moja ni kanisa la Mungu aliye hai. Sio kweli. Na tatizo ni kuwa hawa manabii wa uongo wamekuwa wakidanganya watu kwa njia rahisi rahisi, kwa wamejikuta wakianguka shimoni hawa watu kwa njia rahisi. Leo naomba katika sehemu hii ya sehemu ya kwanza, naomba tuzungumze kuhusiana na dalili zipi sasa utatambua kwamba hii madhabahu ni ya uongo au kuna ni ya nabii mwongo au ni ya shetani. Mungu ambaye anatumikiwa pale ni shetani. Dalili ya kwanza ni aina ya mahubiri. Sasa ili uelewe aina ya mahubiri, lazima uwe na mahusiano na huyu Mungu. Tatizo, watu wengi wanamtafuta Mungu nje kwenye makanisa na sio ndani mwao. So ni watu ambao wasomi neno, hawajui neno lolote, hawajui chochote katika ulimwengu wa roho. Na hao watu ndio ambao wanakamatwa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ukuta mahubiri yao haya ni mahubiri ambayo kwanza ni watu ambao hawezi kusikia wakikemea dhambi, hawezi kusikia mafundisho ya toba, hawawezi kukufundisha wewe kutubu. Kwa mahubiri yao mara nyingi ni mahubiri ya pokea, pokea, pokea. Ni mahubiri yanayokuaminisha kwamba bila kazi unaweza kufanikiwa. Yanaamini kwamba sio kweli Mungu bariki kazi ya mikono. Yanaamini kwamba Mungu anaweza kukupa pesa bila kazi yoyote. Yanaamini kwamba unaweza ukalala leo, kesho ukaamka una gari bila kufanya chochote, bila mahusiano yoyote na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni madhabahu za giza. Na tatizo ni kwamba Wakristo wengi wanapenda vitu virahisi. Kwa hiyo mahubiri kama hayo wanayapenda sana kwa sababu ya uzembe mkubwa uliopo. Lakini kitu cha pili, dalili ya pili kwamba hii madhabahu ni ya nabii wa uongo, kabla hatujaenda kwenye maombi kwenye sehemu ya pili, ni mafuta au bidhaa yoyote wanayoiuza kwenye kanisa. Aidha mafuta ya upako, mchanga au chochote ambacho kinauzwa. Nataka niseme kitu kimoja. Unaweza ukatumia sababu ya kwamba mafuta ananunua. I'm telling you, hakukuwa na ulazima wowote wa kununua mafuta. Sawa? Kama sadaka unayopokea ilikuwa haitoshi kununua mafuta. Kwa sababu Biblia inazungumza kwenye Mathayo 10, mmepewa bure, toeni bure. Remember, unachokiuza sio mafuta. Unachokiuza ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hizo nguvu umepewa bure, why are you selling? Kwa sababu nataka nikwambie hivi, kama yangekuwa ni mafuta tu mafuta watu wangenunua madukani. Lakini hilo ni kanisa. Nataka nikwambie, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni ngumu sana kuuza upako wa Roho Mtakatifu. Huwezi hata ukajaribu kwa ile hofu ulionayo. It is impossible. So utakuta watu wanauza mafuta ya upako, utakuta watu wanauza sijui mchanga, utakuta watu wanauza vitambaa, utakuta watu wanauza vitu mbalimbali. Ni kweli hivyo vitu vinaweza kutumika, sawa, kuhudumia watu, hata Biblia inahakiki hilo. Lakini hakuna sehemu